Yesu asifiwe.
Amen.
Yeyote amebatizwa kwa maji mengi, yeyote anajua amebatizwa kwa maji mengi, nifanyie hivi, nipungie mkono. Amen.
Amen.
Kwa maji mengi, kwa maji Sio ile kumwaga hapa.
Mengi.
Ah, nimesema mwenye amelalishwa akauliwa akakufa na Kristo na akafufuka na yeye. Nipungie mkono. Talanta niliyopewa na Bwana sitaiacha.
Talanta niliyopewa na Bwana sitaiacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwimbaji wa Kiburundi alisema ya kwamba ikuwe ngumu au nyepesi, ninahitaji kumuona aliyesulubiwa.
Amen.
Niimbe usikie. Niimbe usikie.
Yes.
Utasikia? Utasikia? Bwana asifiwe.
Amen.
Utasikia?
Amen. Kufafanua ndio utafafanua.
Amen. Tunaimba hivi. Bigume change byorohe ndagomba kubona uwabambwe. Unasema nini?
Imba utatufafanua.
Ndagomba kubona uwabambwe. Ndagomba kubona not
Na kuona.
Hallelujah.
Amen.
Kama natamani kuwa Bwana siku moja. Nimekumbuka tena kusema hiyo. Ko mbona ari byiza bizomera gute mu ijuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 This is the right time. Amen.
Amen.
This is
right time.
Amen.
Amen.
Mwimbaji alisema ya kwamba nimesikia simba akifanya nini? Akifanya nini?
Akinguruma.
Ah, sijakusikia.
Simba inafanya
Kama umekunywa unatulia, kama utulii nitakupeleka nje. Sawa sawa. Kukunywa kitu chako si mbaya, lakini nataka utulie, usikie wenye wako soba. Sawa sawa? Sitaki mtu nipendee nyuma na nipitie.
Sikia mwenye wako.
Sawa. Nilikuwa nasema mbona ni vyema sasa. Sasa mbinguni itakuwa. Mwimbaji akasema ninasikia simba akifanya nini?
Akinguruma.
Tafadhali sitaki mtu tena nikate. Amen.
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 Ninasikia simba akinguruma. Ninasikia simba ananguruma, simba.
Simba wa Yuda.
Simba Simba yule.
ananguruma. Simba wa Yuda.
Simba
ananguruma, simba.
Akiunguruma walevi wanaokoka. Akiunguruma washerati wanaokoka. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma, simba.
Simba wa Yuda.
Simba Simba.
ananguruma. Simba wa Yuda.
Simba
ananguruma.
Ninasikia simba ananguruma. Nimesikia simba fanya mchako. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma, simba.
Simba wa Yuda.
Simba Simba wa Yuda.
ananguruma. Simba wa Yuda.
Simba
ananguruma, simba.
Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma, simba.
Simba wa Yuda.
Simba Simba.
ananguruma. Simba wa Yuda.
Simba Yesu, nimesikia simba Funua siri zetu.
ananguruma.
Mesikia simba akifanya msako, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba, Simba.
Oh, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Haleluya. Amen.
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 Mwimbaji alisema akisikia simba amenguruma. Amen.
Amen.
And let me tell you something. Amen. Wacha nitoe mfano kwa mgonjwa. Sawa sawa.
Amen.
Mgonjwa ukienda kuombewa na ujue ya kwamba ninaenda kuombewa na nitapona. Amen.
Amen.
Hata kabla mtu hajakuombea, kupiga tu macho ule mtu ambao umeweka imani kwake, unapona.
Unapona.
Lakini ukienda uko na kweli, I can be healed. Wengine wana hii magonjwa yangu nilisha hiyo, kama ni yako silete kwenye niko kana hiyo, maana ni yako, si ndio?
Mm.
Yes, na unayapenda. Kama umependa hiyo magonjwa yako kana,
Nine.
na kama si magonjwa yako imekuvamia, sikia, kama hujakuwa na imani ya kwamba umekuja kwa kanisa ama umekuja mbele ya mtumishi wa Mungu unaombea upo, kama hujakuwa na imani, hata wakuombea waweke miguu juu yako kwa kichwa na mikono. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi pona. You can't. Hello.
Hello.
Naongea na mtu.
Amen.
Naongea na mtu.
Amen.
Amen.
Naongea na mtu.
Amen.
Leo ni siku yako mzuri ambao Mungu ametenda. Mwimbaji akaimba akasema ya kwamba ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana ametenda
Huyu Yesu ndiyo maana mimi
Nampa sifa.
oh, ndiyo maana mimi
nampa sifa, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Amen.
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 Ndiyo maana namupa, amenibadilisha jina. Kuna majina zingine ulikuwa nazo, leo zimebaki kwa maji hii.
Mm. Umeitwa jina mpya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wakati yako ya kumshukuru Mungu na kumwambia asante ya umbali nilitoka. Kuna wengi walikuwa nafikiria la siku moja nitatoka kwa hiyo nitaingia mahali ile, but hawakufikia kwa wakati hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
So ni wakati yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo jina umetaja ukawekwa kwa maji, hilo ndilo jina limeandikwa katika kitabu chako cha ukumbusho. Biblia inaniambia ya kwamba Yohana alipokuwa kwa maono akaona kitabu na vitabu zingine. Kitabu hili aliyeiona leo imeandikwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba leo fulani wa fulani amekubali mimi katika maisha yake, na sasa tengeneza kitabu chake cha ukumbusho. Kazi yote atakayoitenda andika hapo. Atende dhambi andika pale. Atende mema andika pale. Akienda kuiba andika pale. Akienda kulewa andika pale. Akienda kila kitu atafanya andika pale. Maana kuna mshahara, there is salary.
Amen.
Kwa kila kitu unachokifanya, kizuri ama kibaya, kuna mshahara wake. And we get it. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubatizwa ni vita mtu anapigana. Usipoamua huwezi ingia. Hata unaweza fika kwa maji na uamue, mimi leo hapana.
Mm.
Na kumbe ni shetani anakuvuruga. That's why mimi sitengenezagi siku ya kubatiza. Hello?
Hello.
I don't.
Biblia inasema ya kwamba anayekubali na afanye nini? Hata kesho ukiniambia mimi tunaenda na kuweka ndani. Toka uende. Usibaki na deni kwangu mimi.
Na Mungu wako.
Kwa sababu nikikuforce kuja nikubatize by force na kuosha tu maji. Lakini sijakubatiza. Lakini kama wewe umeamua umebatizwa even katikati ya wiki. Hello?
Hello.
So ubatizo usishike ni kitu rahisi. Ubatizo ni kitu kizito katika maisha ya mtu anapoishikilia. Nimeongea ya kwamba inaweza kukubadilishia maisha kiroho pia
Kimwili.
Ninamaliza.
Amen.
Na service ile tumeendea, tunataka kwanza, labda kwa msimamizi wa program amesahau, tunataka kutoa sadaka kwanza ndio tuingie the second service. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na second service wale wataingia ni mtu yule anajua ya kwamba amebatizwa kwa maji mengi peke yao. Are we together?
Yes.
Narudia. Second service inaingia wale watu ambao wamebatizwa kwa maji mengi.
Is for those people who have been immersed or baptized in water.
Amen.
Or Much water.
Amen.
Ni vizuri pia kutranslate. Hallelujah.
Amen.
Labda kuna yule asikia Kiswahili yanga nasikia Kiingereza.
Nasikia.
Kiluya. Wacha translate kwa Kiluya. Hii ni Mluya.
Abadilishe kwa Kiluya.
Lakini ya kwetu ni tofauti ya kwenu.
Tunataka hiyo yako.
Na kuna mambo mengine ya kwetu nikiongea mtaona ni matusi.
Hapana.
Hii italeta shida. Kwa hiyo kwa
Usikuja kututusi kaa chini, kaa chini. Usitutusi tafadhali.
Kwa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunataka kutoa sadaka. Basi nilikuwa naongelea kwa service ya pili. Mtu anajua amebatizwa leo, akitoka bila kuingia kwa service. Mnajua mtu anaweza kubatizwa leo na atengwe leo.
Ndio hiyo.
Mnajua hivyo? Yes. Unaweza batizwa leo na utengwe leo. Na Biblia inasema ya kwamba utakachokifunga duniani hata mbinguni kimefanya nini?
Kimefungwa.
Na utakachokifungua duniani hata mbinguni kimefanya nini? Then we have tuko na ile uwezo ya kufanya hivi. So nasema hivi, mtu yule ambayo amebatizwa kwa maji mengi hata ni leo akikosekana kwa second service, I don't know, sitaki kujua. Sitaki kujua ako wapi, hata yuko kwa jikoni, hata ameenda kupiga ng'ombe kutoka, sitaki kujua. Tunamalizana tu hapa. Na kile nitasema kwani nikikuta utanikataza kupanda gari? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo amena hapa siki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mtu ambao hajabatizwa kwa maji mengi, tunapofika kwa second service anaweza nyorosha hata ile nyumbani, si shida, kwa sababu atakuwa amemaliza service
yake.
Lakini hatumfukuzi kwa kanisa, hatuseme eti Yesu mshirika. Lakini kuna viwango, si ndio? Kuna viwango. So tutakuwa tumepanda kwa ngazi nyingine.
Na wale walibatiza kama mama alibeba mkono akiwa kama alibatiza.
No. Nimesema mtu yeyote amejua amebatizwa kwa maji mengi, hapa ama si hapa, lakini amebatizwa kwa, ako sure and sure ya kwamba amebatizwa kwa maji
mengi,
sio ya kutumwagia hapo kwa kichwa, na sio backslider ati nimebatizwa kwa maji mengi, sasa mimi nakunywanga pombe ama naendaga ati nakuja nikikupata hapa nakubeba na mkono nikupeleke nje. Na kuanga mkali saa zingine, si unajua hiyo? Mimi cheza na mimi, lakini kwa kazi ya Mungu sicheze. Nikiwa hapo siwezi kubali, maana mimi ndio nitaulizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kutoa sadaka. Hata kikapu ya sadaka kuna?
Sasa niulize swali.
Haji hapo. Utauliza nje tukitoka nje. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kina mama na kina wazee mjisatiti kuwe na kikapu tu maalum ya hapa kwa ajili ya sadaka. Haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, hii nini? Ni vizuri ikuwe hapo, si ndio?
Yes.
Ndio.
Yenye mwangaza iko angalau.
Ndio.
Nataka tusome Wakorintho wa kwanza. Hii ni barua ya Paulo ya kwanza kwenda kwa Wakorintho. Tunaanzia 11 alafu tusome sura 17 mpaka 20. Bwana asifiwe.
Amen.
Heading yake ama kichwa chake ni karamu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nami nitasoma hivi.
Funga ile mlango.
Nikiwa bado napeni maagizo haya, siwezi hata kidogo kuwapa nyinyi hongera kuhusu haya yafuatayo. Mikutano yenu nyinyi waumini yaleta hasara zaidi kuliko faida. Awali yoyote nasikia kwamba mnapokutana pamoja hutokea mafarakano kati yenu.
Yes. Amen.
Nami naamini kiasi, maana ni lazima fikra tofauti ziweko miongoni mwenu, ili wale walio thabiti wapate kutambulikana. 20. Kweli mnakutana, lakini si kwa ajili ya kula karamu ya Bwana. Maana mnapokula kila mmoja hukikalia chakula chake mwenyewe, hata kutokea kwamba baadhi yenu wana njaa na wengine wamelewa. 22. Je,
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kwa haya siwapongezi, kwa kuwa mmekusanyika, kwa kuwa tunataka kukula karamu ya Bwana, si kwa sababu ya ongela. Maana ndani yenu mnapokutana kunatokanga faraka, mafarakano, shida, migogoro na migongano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ambapo haifai katika maisha ya Wakristo. Mkristo sasa, nyinyi sasa ndio mtu anaitwa Mkristo. Bwana asifiwe sana. Mkristo ni yule amekubali kupita katika njia Yesu aliyoipita. Bwana asifiwe.
Amen.
But Wakristo, maana yake Mkristo ni mtu wa Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Na Mkristo ni mtu ambao anajua anafanya kitu gani. So Yesu ukimkubali, tumesoma kitabu ya is it Romans 10, wamesema ya kwamba ukimkubali na kumkiri, verse 9, ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So tulishakiri, nataka kila mtu aseme amen.
Amen.
Hii sasa si kanisa kawaida ile ya wale wanasindikizanga watu kuingia kanisani. Hii ni kanisa ya wale watu wanajua ni wanani ambao wanaweza sasa kuitishwa waambiwe wewe ulifanya hivi na lazima uadhibiwe, maana najua kila nafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hiyo akasema si wapongezi, maana hata ndani yenu mnaitwa tu hivyo, lakini mnapokutana si amani, si shangwe, ni makelele, ni mavutano, ni kutokuelewana, ni kutokupenda kazi ya Mungu, ni kujivuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini 21 kuna neno amesema nini?
21 nasema namna hii. Maana mnapokula kila mmoja hukikalia chakula chake mwenyewe,
Mnapokula kila mmoja ukikalia chakula chake mwenyewe,
hata hutokea kwamba baadhi yenu wana njaa na wengine wamelewa.
wana njaa na wengine wamelewa, wameshiba sana. Bwana asifiwe sana. Inataka kumaanisha nini? Ndani yetu tunaitwa Wakristo lakini hatuna upendo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ni mshangao sana, unakuta mtu ako na 10,000 kwa mfuko. Halo? Na mwenzake anamwambia anzia haki kuanzia jana nimekosa hata 100 ya kununua mboga. Hapa mnapikaga mboga sana sana gani? Kunde, si ndio? Ama sukuma?
Sukuma.
So sawa eh? Hizo. Nimekosa hata 50 ya kununua hii. Mwambie Mungu atafungua mlango, acha tuombe. Unaniombea maombi, unanisaidia nini hapo? Wewe kwenda na maombi yako. Hauna upendo ndani yako. 10,000 nalala kwa mfuko. Siendi potee. Maana haina kazi kwa ufalme. Wewe unaitwa Wakristo ambao Biblia inaniambia nikuone bora kuliko mimi. Lakini wewe unaniambia enda, Mungu atafungua mlango kwa nani? Sasa angefungua kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa akasema kila mtu anakalianga chakula yake. Sasa kuna hauna tofauti. Rudi nje. Rudi nje kabisa. Enda cheza huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tusichoke.
Amen.
Tunaelekea mwisho. Tafadhali.
Hata tukienda mpaka saa 1. Amen.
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 Mko tofauti gani na wale watu hawajaitwa Wakristo? Mko tofauti gani na wale watu hawajaokoka? Ikiwa pesa yangu ni yangu na watoto yangu, lakini mtoto ya yule hawezi kula kwangu. Tunapokutana ni kufarakana. So mimi nimeshiba chakula hata na mwaga, lakini mwingine amelala njaa. Tunakutana kanisani tunataka kupiga makofi. Wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Si kwa sababu ya kukula meza ya Bwana, maana meza ya Bwana wanaoikula ni wale ambayo wanajiunga pamoja,
Pamoja.
wanapendana pamoja.
Pamoja.
Mimi ndiyo wewe na wewe ndiyo yule. Tunapokwazana, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza nikosea mpaka nisikie roho yangu inatoa damu. Lakini kwa sababu ya mwili hii moja, tukikutana nitakwambia Bwana asifiwe. Nimesahau nimeenda. Mimi si mtu, ukiniangalia unaweza mimi si mtu wa kuweka hasira ya mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana baada ya kazi hii nitapeana ripoti. Nikikuweka wewe, nikikutana na mtu wa mapepo, nitaombea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio watu wakikutana wakule meza ya Bwana. Soma 22.
22 naye anasema hivi. Je, hamwezi kula na kunywa nyumbani kwenu?
Hamwezi kula na kunywa nyumbani kwenyu?
Au je, mnalidharau kanisa la Mungu
Au je, mnalidharau kanisa la Mungu
na kuaibisha hao wasio na kitu?
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnalidharau kanisa la Mungu ama kuaibisha wale wasio na kitu? Kwa sababu wewe uko na kitu nakula tu na kumaliza, na mwingine anakufa na njaa. Endelea.
Niwaambie nini?
Niwaambie nini?
Niwasifu?
Aha.
La hasha.
Hapana.
Si kuhusu jambo hili.
Si kwa sababu ya
hiyo tabia.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ya mafarakano yenu haimaanishi kwamba mmekubalika. Tunataka kwenda 23 inasema nini?
Maana mimi nilipokea kwa Bwana
Maana yale mimi nimepokea
yale maagizo niliyowaachia,
Yes.
kwamba usiku ule Bwana Yesu alipotolewa alitwaa mkate, akamshukuru Mungu, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu.
Kwamba usiku ule Bwana Yesu Yes.
Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Vivyo hivyo, baada ya kula akatwaa kikombe cha divai, akasema, hiki ni kikombe cha agano jipya linalothibitishwa kwa damu yangu. Fanyeni hivi kila mnapokunywa kwa kunikumbuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Meza ya Bwana, anything ambayo tunaweza tukatumia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tumia mkate, tunaweza tumia kila kitu. Amen. But shida ni nini? Ni maombi. Si ni biscuit. Nani hajawahi kukula biscuit? Fanya hivi. Mwenye wewe unalala?
Hapo kwa maombi.
Nani hajawahi kukula biscuit? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani hajawahi kukula biscuit kwa maisha yake? Sisi sote tumekula.
Zote tumekula biscuit. So ina maana Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii naweza ichezea vile ninataka. Hai ni nzuri. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza fanya kile nataka nayo. Lakini be very careful.
Nashukuru kwa siku hii njema ambayo umeifanya, jinsi imefanyika kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kila mmoja ambao umemwezesha kuwa katika ibada hii. Naomba kwamba wanapoenda nyumbani wabarikiwe. Asante juma lote, tunaomba kwamba wawe na ufanisi katika kila jambo ambalo wanafanya kwa utukufu wa jina lako. Watumishi wako na wakabidhi mkononi mwako, hata wanapoendelea na kazi Baba, naomba kwamba mafuta yako mabichi yaendelee kuwa pamoja nao, ili kwamba kazi yako iendelee kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya wageni ambao wamekuja siku ya leo. Naomba.